Karibishe tena mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Nataka kushare nawe namna ya kupanga vidole vyako ukitaka kutengeneza kitu kinaitwa half diminished seventh. Sasa kumbuka kama nilivyosema katika mfululizo wa masomo yaliyopita kwamba seventh chord yoyote inakuwa ni kodi ambayo ina noti nne, yaani inashikwa kwa kuweka vidole vyako katika noti nne. Kwa mfano katika somo lililopita tuliangalia kwamba ukitaka kupanga diminished seventh katika ufunguo C inakuwa ni hii hapa. Kwa kwamba kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Lakini pia tukasema kwamba inapatikana kwa kuruka half steps tatu tatu kutoka kidole cha kwanza hadi cha pili, lakini pia half steps tatu kutoka kidole cha pili hadi cha tatu, hivyo hivyo tatu kutoka cha tatu hadi cha nne. Sasa tunapozungumzia half diminished seventh chord, half diminished seventh chord ni rahisi kabisa, kwa maana kwamba pale ambapo tuweka kidole cha mwisho hiki hapa cha nne, tunaongeza half step moja kwenda mbele. Naona kwa tunatoka hapa tunakuja hapa, kwa hiyo inaitwa half diminished seventh chord. Bado itakuwa na vidole vinne, lakini tumehamisha toka tulipokuwa, tumeongeza half step moja. Kwa hiyo hii sasa itakuwa ni kwamba kutoka kidole cha kwanza kwenda cha pili ni half steps tatu, cha pili hadi cha tatu half steps tatu, lakini cha tatu hadi cha nne kuna half steps nne, kwa maana kwamba hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu na hii ni nne. Hiyo hapo. Kwa sasa hii unaweza kuifanya kwenye ufunguo wote ambao unautaka wewe. Tukisema tuje kwenye F ambayo tuijaribisha hii hapa, tukasema kwamba hii ni F major. Tukisema kwamba ukitaka kupata diminished unaweka vidole vyako hivi. Naona sasa ukitaka kupata diminished seventh, ukitaka kupata diminished seventh unaongeza huyu hapa na kuja hapa. Sasa ukitaka kupata half diminished seventh unamleta huyu hapa. Kwa itakuwa hivi. Unaona hiyo? Kwa kwamba hapa ni tatu, hapa ni tatu, lakini hapa ni nne. Tukasema kwamba hii ni G major. Tukitaka kupata diminished inakuwa hivi. Hii ni diminished, lakini diminished seventh ambayo ni full diminished seventh, tukasema kwamba unaleta hapa. Naona yani itakuwa hii hapa. Hii ni full diminished seventh, lakini tunataka kupata half diminished seventh katika ufunguo huu G, tunaleta hiki hapa, inakuwa hivi. Hii ni F major, unataka kuifanya kuwa diminished, inakuwa ni hivi. Unataka kuifanya kuwa diminished seventh, naona hii unaleta huyu hapa, naona hii ni diminished seventh. Unataka kuifanya kwamba hii iwe half diminished seventh, unaileta hapa, hiyo hapo. Kwa hiyo ni rahisi kabisa, fanya katika funguo mwingine wowote. Kwanza elewa major scales zake, weka kodi zake, masomo ya nyuma huko tumeshaeleza. Alafu baada ya hapo tafuta diminished, kanuni tulishaieleza pia. Alafu tafuta full diminished seventh, alafu tafuta half ambayo tunaiangalia hapa. Kama nilivyosema kipindi kilichopita ni kwamba hizi zinatumika kama passing chords. Kwa hiyo katika mfululizo wa masomo yanayokuja tutaeleza ni namna gani unaweza ukaitumia kama passing chord kwenye progression mbalimbali.
Asante kwa kunifuatilia, nikutakie kila heri.